Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, then itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Asante sana.
Saido, hii ina maana gani kwa Madi?
Ni mshikaji wangu na ni mtu ambaye huwa iko karibu na sisi na ni mtu ambaye before match huwa anatupa motivation sana. Na nafurahia kuona jezi yangu ni mpe, itakuwa kumbukumbu inshallah ya final ya leo.
Okay, ukitoa Madi kuna maneno ambayo ulikuwa unamwambia Ommy Dimpoz. Maneno gani ambayo ulikuwa unamwambia?
Mimi mshikaji wangu sana ndio maana. Na nimwambia ni mshikaji wangu, na before game nimwambie, nimuulize uko Zanzibar, akasema ndio, nikamwambia basi mechi
Wakati unaenda kupiga penalty ya mwisho, tension gani ambayo ulikuwa umeweka kichwani?
ushindi ndugu yangu, ushindi na ndio huyu alhamdulillah, hata tufurahie kwanza.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Washabiki Yanga nimeshasema kama kawaida, Yanga kila mtu anajua daima mbele nyuma mwiko.
Okay.
Shukrani. Penalti ya maamuzi kama hiyo. Of course yes. Wapi?
Sikiliza katibu, baadaye mwenyekiti, na tunayofuata ni mgeni rasmi kukabidhi zawadi. Tunaomba utulivu. Karibu katibu.
Kwanza kupigia basi mwanangu. Sawa. Asikati. Asikati nimemwambia ndio abishe. Kama before match nimemwambia leo lazima nikulaze.
Saido, ulimwambia nini Ommy? Ulimwambia nini Ommy?
Muulize aseme ndio huyo aseme, muulize.
Ommy alikwambia nini?
Muulize, muulize. Muulize.
Aliniuliza kwanza huko Zanzibar, nikamwambia ya niko Zanzibar, na akaniambia leo usinikimbie.
Sasa anaanza kunikimbia sasa. Anaanza kunikimbia. Ushindi tu ndugu yangu. Nadhani ushindi kwa sababu kilichotuleta hapa ni ushindi. Alhamdulillah tumeupata. Tunamshukuru Allah alhamdulillah kwa ushindi wa leo.
Lakini pia wewe ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Young Africans. Umekuja kuonyesha kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu. Wewe kama mchezaji unakuwa unajisikiaje pale ambapo unapata mapokezi makubwa kwa mashabiki wako?
Najisikia faraja kuona watu wananikubali na wananipenda na wananionyesha ushirikiano kutangulia viongozi mpaka wachezaji mpaka mafanzi wote. Alhamdulillah ni kitu kikubwa na kinanipa motivation na kwa inshallah tajitahidi nifanye matibabu haraka iwezekanavyo ili ni vizuri, mechi zingine niwe 100%, sababu nikiendelea hivi itakuwa siwaridhishi kama wanavyonitarajia kuwaridhisha inshallah.
Kwenye ligi tukutegemee Ntiba huyu ambaye tumeanza kumuona.
Nadhani inshallah nikiwa fit itakuwa hata bora zaidi ya mlivyoniona, kwa sababu nisikudanganya, siku ya leo nilikuwa niko kama 50%, lakini lazima ilikuwa ni mechi ya kusaidia wenzangu, lazima tupambane na mpaka dakika 90 nimemaliza alhamdulillah.
Okay, nikushukuru sana. Maneno kidogo kwa wanayanga ambao wanakutazama na kukusikiliza hivi sasa.
Neno limoja tu, daima mbele.